Naam, kama tulivyokujuza kwamba leo ni siku ya kimataifa ya usimamizi wa miradi. Ni muhimu sana kuwa na mjadala kwenye hili kwa sababu tunayo miradi mingi ambayo tunatekeleza ambayo imetekelezwa kipindi cha nyuma. Miradi kama vile ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, lakini pia upo ujenzi wa reli ya kisasa SGR na miradi mingine mikubwa ambayo inatekelezwa nchini Tanzania. Usimamizi wake unakuwaje na nini ambacho kinafanyika kuhakikisha kwamba inatekelezwa katika ubora na namna ambayo imekusudiwa? Tutazungumza hapa na msemaji mkuu wa serikali, na hii itakuwa ni nafasi kwetu pia kuweza kufahamu miradi mikubwa ya nchi inaendeleaje. Lakini kwa upande wa utaalam katika usimamizi na ukaguzi na ushauri kwenye masuala ya miradi, tunaye hapa Saidi Mrisho ambaye ni mshauri mwelekezi na msimamizi wa miradi, ikiwa pia ni taaluma yake hiyo, tatupa utaalam nini ambacho kinafanyika. Karibu sana Mrisho.
Asante sana.
Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, tutazungumza naye muda mfupi kutoka katika studio zetu za Dodoma. Lakini kwa sasa tuanze na wewe Mrisho, tunavyozungumzia usimamizi wa miradi tunagusa maeneo yapi hasa kimsingi?
Shukrani sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia dhana ya usimamizi wa miradi, moja kwa moja inaanza katika upangaji wa miradi hiyo. Wakati ile miradi inapobuniwa, ndio hapo usimamizi unapoanza, kwamba serikali inataka kujenga hospitali kwa mfano ya rufaa ya mkoa fulani. Kwa hiyo usimamizi unaanza katika ubunifu wa ule mradi, project planning. Unavyoplani ule mradi utafanyika kwa muda gani, utafanyika kwa bajeti ipi, utafanyika kwa njia zipi, na finance kwa maana ya fedha ya mradi huo itatoka wapi? Ni fedha ya ndani katika vyanzo vyetu au ni fedha kutoka katika mkopo tuliochukua nje au msaada au mikopo ya nafuu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo unapoanza kusimamia mradi, na hatua hii ya awali ni hatua muhimu zaidi katika utekelezaji wa miradi kabla hata mradi wenyewe haujaanza kutekelezwa. Katika lugha rahisi ni kama tunavyosema, unavyoiandaa timu ya mpira, kile unachokiona uwanjani kwenye dakika 90 maana yake kimeandaliwa kwa muda mrefu sana katika camp ya timu.
Ndio.
Vivyo hivyo katika utekelezaji wa miradi inakuwa hivyo kwamba kabla mradi haujaanza kuona mitambo inakwenda pale site, kuna maandalizi makubwa yanakuwa yamefanyika pembeni, kwa maana ya ku design ule mradi ambao unatokana na matakwa ya matumizi ya huo mradi. Baada ya hapo sasa ndo tunaanza kuutekeleza, na katika kuutekeleza sasa tunakuwa tunatekeleza kwa mujibu wa mipango iliyofanyika katika makaratasi, ndo utekelezaji unaofanyika kwa maana ya kukagua viwango sahihi vya utekelezaji, muda na gharama sahihi ya utekelezaji.
Nilijaribu katika hilo la utekelezaji, nilikuwa najiuliza ni kwa nini miradi mingi hasa ambayo inatekelezwa katika nchi zetu hizi zinazoendelea inatumia muda mrefu kukamilika, na mifano tunayo ambayo inapitiliza muda ule ambao umepangwa. Nikamuuliza mtaalamu mmoja akaniambia kwamba tofauti ya sisi na wenzetu walioendelea, wenzetu wanatumia muda mrefu kwenye kupanga, kwenye maandalizi, alafu wakishaweka kila kitu sawa, wakianza utekelezaji ni mara moja inakwisha. Sisi tunatumia muda mfupi kwenye maandalizi, alafu muda mrefu kwenye utekelezaji, ambayo inakuja kuongeza gharama nyingine nyingi zaidi. Una mtazamo gani wewe katika hilo?
Kuna sababu kadhaa wa kadhaa zinazosababisha miradi katika nchi zilizoendelea kuchukua muda mrefu zaidi kuliko katika nchi zilizoendelea. Kwanza, katika level ya juu kabisa, kuna wakati kunakuwa na mapungufu ya kisheria ambayo yale mapungufu ya kisheria yanaleta mkinzano wakati wa utekelezaji wa ule mradi, kwa maana ya kwamba kwetu ni kitu cha kawaida, unaweza kukuta bodi zaidi ya 5 zina mamlaka ambayo wakati mwingine yanaingiliana katika utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo bodi moja inaweza inasema kwenda kulia, mwingine anakuambia kwenda kushoto.
Hiyo ni moja ya sababu.
Ndio, ndio.
Sababu nyingine tunasema ni mkakati wa utekelezaji wa huo miradi ambao tunaita construction strategy. Katika nchi za wenzetu, baada ya kuwa na sera na sheria, lazima uwe na mkakati wa utekelezaji wa miradi yako, kwamba unatekeleza miradi kwa malengo gani na ufikie nini na itatekelezwa kwa njia zipi.
Ndio.
Sisi kwetu tumekuwa tuna hiyo changamoto. Unaweza ukakuta kwa sababu hatuna mkakati, wakati mwingine au ndani ya nchi hiyo hiyo sehemu moja wanakuambia mradi huu utatekelezwa kwa njia ya manunuzi ya kutangaza wazabuni washindani.
Ndio.
Sehemu nyingine wanakuambia hapana, huu utatekelezwa kwa force account, mafundi tu wakusanywe mtaani, basi wapewe fedha, miradi itekelezwe.
Bado hakuna utaratibu.
Na utaratibu upo, lakini ndo nimekueleza kwamba unaweza ukajikuta ndani ya eneo moja kunakuwa na maelekezo ya kwenda kulia, kushoto, kaskazini.
Hakuna utaratibu. Ndio.
Kwa hiyo panakuwa hakuna mwelekeo mmoja. Sawa? Lakini kuna wakati mwingine changamoto zinakuwa zinatokana na kwamba labda mradi umepitishwa, lakini kunakuwa na ucheleweshaji wa malipo ya fedha. Hiyo ni wakati mwingine hata mama alipoingia Mheshimiwa Rais, ulisikia wakati anaongea kupitia baraza la sekta binafsi, nafikiri Tanzania Private Sector Foundation, kupitia ile baraza la taifa la kibiashara nafikiri alizungumza pale, malipo ya wakandarasi yanakuwa yanachukua muda mrefu, na wakandarasi wale wanaotekeleza ile miradi ni wafanyabiashara. Unakuta wakati mwingine wanatekeleza kwanza kwa fedha zao, alafu baadaye ndio wanaomba malipo. Ndio yani unaanza kwanza kujenga. Ukishajenga, wakaguzi wakaja wakakagua, wakasema umejenga kama ilivyotakiwa kwenye makabrasha. Hapo sasa ndio mkaguzi anamruhusu kama ni serikali kwamba lipa sasa.
Ndio.
Sasa wakati mwingine wewe bwana umechukua milioni 200 benki na zinakuwa na riba. Benki umemwambia unarejesha hiyo fedha baada ya miezi mitatu kwa kutegemea mradi utakaofanya utalipwa fedha. Lakini malipo yanaweza kachukua miezi 7 mpaka mwaka. Ni changamoto tulizonazo, sio kwa miradi yote, lakini changamoto zipo. Wakati mwingine ni ubabaishaji wa makampuni yenyewe ya wakandarasi, kwamba kama unavyofahamu tuliwahi kuwa na kesi moja ya Briefcase Company, sio ya Richmond, eh? Sasa ile ni kesi ilikuwa katika mkataba mkubwa, lakini kesi kama zile zipo katika miradi hii ya chini. Unakuta na wakandarasi wanaotekeleza, serikali imetekeleza kila kitu na wajibu wake, lakini unakuta aliopewa ile kazi ni mbabaishaji, hawezi kutekeleza. Kwa hiyo kama nilivyokueleza, kuna sababu kadhaa wa kadhaa ambazo zinasababisha miradi yetu ichukue muda mrefu sana kuliko miradi kuliko miradi katika nchi zilizoendelea. Na wakati mwingine kuna sababu za kisiasa. Mradi kwamba umeanzishwa kwa pressure ya kisiasa. Kwa maana ya kwamba kama mradi utaanzishwa kwa pressure ya kisiasa, maana yake haukuwa kwenye mpango kazi wa utekelezaji, si ndio? Kwa hiyo bajeti yake ilikuwa haijawekwa sawa sawa.
Ndio.
Alafu kikatokea pressure fulani au sababu fulani ya huo mradi kuonekana kwamba lazima utekelezwe. Sasa kwa sababu
Na ukamilike labda kabla ya uchaguzi.
no, inaweza kawa sababu yoyote katika sababu ambayo ni ya kisiasa. Tuite tu hivyo ya kisiasa. Kwa hiyo sasa unakuta ule mradi pressure hiyo ikianza, ili mradi utekelezwe kwa haraka, lakini fedha ilikuwa haijatengwa na mipango mingine. Kama nilivyokueleza, utekelezaji wa miradi ya ujenzi inahitaji kuchukua muda mwingi zaidi katika upangaji kabla ya kuanza kuutekeleza, kwa sababu kutekeleza ndio kitu rahisi zaidi kuliko kuupanga na kuubuni ule mradi, kwa maana ya kudesign, kuelewa mahitaji na namna utakavyotekelezwa.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi kama nilivyokuelezea.
Naam, naam.
Na.
Naam, Mrisho, asante kwa hayo ambayo umetujuza. Hapo awali tulikugusia kuwa tutazungumza na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, tukiwa tunafahamu pia ipo miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa hapa nchini, iliwahi kutekelezwa lakini mengine ikiwa inaendelea. Yupo katika studio zetu za Dodoma. Habari Gerson, na karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi kutoka Dar es Salaam.
Hapa ni njema kabisa, asante kwa kutenga muda kuzungumza nasi. Pengine tuanze kwa kufahamu mpaka sasa ni miradi gani ambayo kama nchi tumekuwa tukiitekeleza hasa ile mikubwa.
Asante na niwapongeze Azam kwa kuwa na mjadala huu leo katika siku ambayo dunia inaangazia utekelezaji wa miradi mbalimbali. Nchi yetu tumekuwa na miradi mbalimbali tunayoitekeleza kwenye sekta mbalimbali, sekta za huduma ya jamii na sekta nyingine, na tunashukuru Mungu kwamba serikali yetu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele kikubwa kwenye utekelezaji wa miradi kwa sababu hilo ndio eneo ambalo linakwenda kugusa maisha ya wananchi. Kwa hiyo tunatekeleza miradi kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya maji na miradi mingine mingi ambayo kwanza inaimarisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia inalenga kuongeza kipato cha nchi yetu kama ambavyo tumekuwa katika juhudi kubwa za kukuza uchumi kupitia uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.
Naam, shukran sana. Moja kati ya swala ambalo tumezungumzia hapa ni pamoja na ucheleweshwaji wa utekelezwaji wa miradi hii. Ni kitu gani ambacho hasa kimebainika ambacho kinasababisha miradi kuchelewa kutokana na ule muda ambao unakuwa umeelezwa utakamilika kwa wakati fulani, alafu baadaye tunaona inaahirishwa ama inasogezwa mbele?
Ni kweli kila mradi unapotekelezwa, fedha zikitengwa, unakuwa umewekewa muda ambao unatakiwa uwe umekamilika kulingana na mikataba ambayo serikali inaingia na watekelezaji wa miradi, kwa sehemu kubwa ni wakandarasi. Sasa miradi hii na yenyewe iko katika makundi mbalimbali. Kuna ile ambayo inatekelezwa ni miradi inatekelezwa mikataba kati ya serikali na wawekezaji, lakini iko miradi ambayo unakuta katikati ya mradi pia kuna wafadhili pia ambao wanakuwa na masharti yao wanayoweka pale ya kuhakikisha utekelezaji wa mradi unazingatia hatua moja, mbili, tatu. Sasa kinachosababisha miradi wakati mwingine isichelewe kwa wakati, sababu zipo nyingi. Sababu zipo nyingi. Mojawapo ni hali ambayo wanakutana nayo wakati wa utekelezaji wa mradi. Kwa mfano nitakupa mfano mradi mmojawapo ni wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Iringa wa Nduli. Uwanja ule umetupa changamoto kubwa kwa sababu wakati wa upanuzi, utekelezaji wa upanuzi wa mradi huu, mkandarasi akabaini kuwepo kwa jiwe kubwa katika baadhi ya maeneo, miamba mikubwa ambayo katika utekelezaji imeleta changamoto. Sasa kuna masharti ya mkataba ambayo yanaelekeza kila hali inapotokea kunakuwa na nini kifanyike. Kwa hivyo ule mradi ulikuwa huo umeshakamilika, lakini bado haujakamilika mpaka sasa kwa sababu ya hizo changamoto zilizokuwa zimejitokeza. Wakati mwingine kunakuwa na changamoto za mkandarasi mwenyewe, pengine ameshindwa kutekeleza baadhi ya vipengele vya mkataba, lakini mikataba inaeleza vizuri kwamba mkandarasi usipotekeleza wajibu wako kuna adhabu ambazo zinatolewa, na tumekuwa tukifanya hivyo, adhabu zinatolewa kwa maana ya kulipa fine. Lakini wakati mwingine na sisi serikali, kwa sababu zikiwa upande wetu wa serikali, ikionekana tumechelewesha mradi, basi mkandarasi anadai hizo wataalamu wanaita variation. Zile gharama zinazopanda kutokana na kumcheleweshea malipo ama kuchelewesha vitu fulani. Kwa hiyo haya mambo yote kwa undani unaweza kuyaona ndani ya mikataba. Kwa hiyo sababu za kuchelewa kwa mikataba zinakuwa nyingi, lakini katika kipindi hiki cha miaka hii miwili tumepata changamoto kubwa sana ya janga hili la Uviko 19. Kwa hiyo unakuta wakandarasi wengi walipokuwa wakiagiza vifaa kwa ajili ya kutekeleza miradi, kule vinakuagizwa hivi vifaa, unakuta uzalishaji umeshuka au baadhi ya maeneo uzalishaji umesitishwa. Kwa hiyo ni sababu ambazo hazikutupata sisi Tanzania peke yake, zimetokea katika maeneo mengi duniani, na tunapoona mazingira ya namna hiyo tunakaa na kuzungumza na wakandarasi na kuona namna bora ya kufanya. Pale ambapo tutabaini imetokana na uzembe wa mkandarasi mwenyewe kwa mujibu wa mkataba, masharti ya mkataba, basi mkandarasi ana adhabu ambayo anaitumikia. Lakini pale kunapokuwa na sababu za msingi, ndio maana tunakaa tunazungumza.
Naam, asante sana Gerson. Tupate nafasi sasa ya kufahamu baadhi ya miradi ambayo inatekelezwa hapa nchini na tuangalie miradi ambayo imekuwa kwenye mjadala ikiwemo mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo inatekelezwa na hili ni muhimu zaidi kwa sababu kama unavyofahamu Gerson kwamba linahusisha mambo ambayo yanaendelea hivi sasa, changamoto ya upatikanaji wa nishati ya umeme, lakini pia maji, kwa sababu linahusisha maji na umeme pia kwa wakati huo huo. Tuliambiwa kwamba mradi huu utakamilika mwaka 2024, lakini kumekuwa na wasiwasi kwamba kwa sababu ulitakiwa ukamilike mwezi wa 6 mwaka huu na muda umeongezwa. Swali langu ni kwamba fedha ama gharama ambazo zitaongezeka hapo zitakuwa zinatoka wapi, ama serikali itatoa wapi fedha ambazo zitaongezeka kugharamia mradi huu?
Kwanza ni kweli kwamba kwa sasa hivi matarajio yetu ni kwamba mradi huu ifikapo Juni mwakani, mwaka 2024, mwaka 2024 utakuwa umekamilika, tuanze kupata maji.
Tuanze kupata umeme, na maana tuanze kupata umeme. Hivi ninavyozungumza na wewe, mradi huu umeshafikia kama asilimia 75 76 hivi na kazi zinaendelea. Matarajio yetu ni kwamba mwisho wa mwaka huu, pengine mwezi Disemba hivi, mwezi ujao, tutaanza kuingiza maji kwenye bwawa ili uzalishaji, ikiwa ni maandalizi ya kuanza uzalishaji. Kwa hivyo muda umeongezeka kwa sababu kulikuwa kuna sababu mbalimbali. Mojawapo ni kama hizi ambazo nimekutajia, uagizaji wa vifaa hivyo. Kulikuwa kuna mitambo pale ambayo ilitakiwa tuiweke kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuata. Kumetokea changamoto. Sasa kama nilivyosema, na nisingependa kujadili sana kwa undani yaliyopo ndani ya makubaliano na mkandarasi, lakini kunapotokea sababu ambazo zimesababishwa na serikali, unakuwa ni wajibu wa serikali juu ya ucheleweshaji uliotokea. Lakini pale kunapokuwa na ucheleweshaji unaotokana na sababu za mkandarasi, kunakuwa na uwajibikaji wa mkandarasi. Kwa hivyo tunachoshukuru Mungu ni kwamba mradi huu unaendelea, na niwahakikishie Watanzania, kumekuwa na maneno mengi sana. Serikali haiwezi kuuacha huu mradi. Tunategemea pale megawati 2115 ni nyingi sana.
Ndio.
Huo umeme ukianza kuzalishwa ukaingia kwenye gridi yetu ya taifa ni zaidi ya umeme tulionao sasa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama ulivyosema wewe mwenyewe, hivi sasa tunapita kwenye changamoto kubwa kwa sababu vyanzo vyetu vya maji Kihansi kule, uzalishaji wetu kwa kawaida unakuwa ni megawati 180. Sasa hivi ni chini ya megawati 30 tunapata pale, na ni kwa sababu ya changamoto za kutegemea maji ambayo kutokana na ukame ama niseme upungufu wa maji kwenye vyanzo vyetu, basi imesababisha kushuka kwa uzalishaji. Sasa tunapopata madhara kwenye vyanzo hivi vinavyotokana na maji, tunategemea kupata umeme kutoka kwenye vyanzo vingine. Sasa itakapokuja hili bwawa, pamoja na kwamba nalo pia linatumia maji, uzuri ni kwamba bwawa hili mradi huu utakuwa na bwawa kubwa litakalokuwa linahifadhi maji mengi ambayo yanaweza hata kama kumetokea mvua haikunyesha, tunaweza kuwa tunaendelea kuzalisha umeme.
sawa sawa.
Kwa hiyo ndio upekee wa mradi huu ukilinganisha na miradi mingine.
Sawa sawa Gerson.
Lakini tunaendelea kupata umeme kutoka kwenye vyanzo vingine, gesi na vingine ambavyo tunaendelea kuvitafuta. Na niseme tu jamani, umeme tunaopata sasa hivi kwa zaidi ya asilimia 70 tunategemea kutoka kwenye vyanzo vya gesi. Kwa hiyo ni mambo, ndio maana serikali imeamua kwenda na mbinu hii ya kutumia vyanzo mchanganyiko vya kupata nishati ya umeme ili pale kunapotokea changamoto kwenye chanzo kimoja, basi vyanzo vingine viweze kutusaidia.
Sawa sawa Gerson, tuweke sawa hapa kwa sababu wasiwasi uliopo ni kuhusiana na muda ulioongezwa kukamilika kwa mradi huu na gharama, na kwa mujibu wa maelezo yako ndio kusema kwamba sasa ucheleweshaji ulitokana na upande wa mkandarasi au upande wa serikali?
Ziko sababu zinazotokana na mkandarasi na ziko sababu ambazo ziko upande wa serikali. Lakini haya yote ndio kama nilivyosema, haya yote tunapokwenda kwenye majadiliano tunakubaliana. Sasa unajua ni vitu vingi mno. Unajua mradi huu una hatua mbalimbali na huwezi ukasema kwa ujumla tu mkandarasi ndio aliyesababisha au serikali ndio iliyosababisha. Yaani kila kipengele kinakuwa na sababu zake.
Ndio.
Kwa hiyo wataalamu wanapokaa wanachambua kipengele kimoja baada ya kingine na sababu zake na kuona upande gani ambao unakwenda kwenye uwajibikaji. Lakini kwa sehemu kubwa mradi huu unatekelezwa vizuri. Na swala la miradi kuongezewa muda ni swala la kawaida. Maana si ikaonekana kama vile ni jambo la Tanzania tu au ni jambo la mradi huu tu. Hapana, ni utaratibu wa kawaida kwa sababu kile kitu ambacho wataalamu wanakipanga kwenye makaratasi, kwenye utafiti, kwenye upembuzi yakinifu, hakiwezi kuwa kwa 100% na hali itakavyokuwa wakati wa utekelezaji wa mradi. Na leo tunazungumza miradi ambao muda umechelewa, lakini iko miradi ambayo inatekelezwa kabla, inakamilika kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa.
Sawa sawa.
Na mingi mnaifahamu nyinyi wa Azam, tumeisema mara nyingi serikalini.
Sawa sawa.
Unakuta mlichokipanga, mkandarasi anakuja kwenye utekelezaji miezi miwili mitatu kabla ameshakamilisha na kabidhi mradi. Kwa hiyo ni mambo ambayo ya kawaida yanatokea.
Umesema kwamba mwisho wa mwaka huu tutaanza kujaza maji. Unafahamu changamoto iliyopo ya upatikanaji wa maji.
Ndio.
Haya maji yatapatikana wapi Gerson?
Ni kweli kumetokea upungufu na ukosefu wa mvua za vuli lakini hii haina maana kwamba hakutakuwa na mvua kabisa. Na bahati nzuri sisi idara ya habari maelezo, jana tulikuwa na watu wa mamlaka ya hali ya hewa. Ni kweli mvua zitapungua, lakini sio kwamba hazitakuwepo. Kwa hiyo kwa kiasi cha mvua kitakachokuwepo, unajua bwawa hili linategemea maji yanayotoka kwenye vyanzo vya mbalimbali vinavyotoka mikoa ya Ruvuma, Iringa, Morogoro yenyewe, Pwani. Kwa hiyo ni maeneo mbalimbali. Sasa mtawanyiko wa mvua unatofautiana kutoka sehemu moja hadi nyingine. Inawezekana sehemu mojawapo ikawa haikupata mvua za kutosha, lakini kuna sehemu nyingine kukawa kuna mvua nyingi. Sasa kwa sababu mradi huu utakusanya maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, maji lazima yatakuwepo ya kuanza kuweka kwenye bwawa.
Sawa sawa. Katika hapo hapo umesema imefikia kama asilimia 76 hivi. Sasa naona kama sehemu iliyobaki ni ndogo. Kwa nini tufike mpaka 2024, Gerson?
Juni mwakani. Tunachosema hivyo kwa sababu unafahamu kwenye kazi hizi za uzalishaji kitaalam, sasa mimi si mtaalamu wa mambo ya umeme.
Ndio.
Lakini wataalamu na wao hata ukishakamilisha kuna hatua. Kwa mfano nitakupa tu mfano, tukiondoa hili bwawa la Nyerere, lakini tuna mradi wetu pale tunaotekeleza wa nchi tatu, ule wa bwawa la Rusumo, kule ambako tunategemea kama megawati 80 hivi na tutagawana kama 27 kila nchi. Sasa mradi ule hata kama utakamilika haukamiliki na hapo hapo mnaanza kuzalisha. Kuna hatua za majaribio, kuna vitu vya kitaalamu vingi. Natamani siku moja Azam mumuite mtaalamu wa uzalishaji wa umeme awachambulie kitu kimoja baada ya kingine, namna gani zile hatua zinakwenda mpaka tufike mahali ambapo sasa tunasema tunaanza kuleta umeme kwa wananchi.
Ndio. Sisi kutoka kwako tunataka tu ule ufafanuzi wa uelewa wa wananchi, kwa sababu wewe ni msemaji wa serikali. Tunataka utusaidie kuelewa tu ule uelewa wa kawaida, achana na hayo mambo ya kitaalamu.
Ndio. Uelewa wa kawaida ni huo kwamba itakapofika Juni ndio tutaanza kupata maji, tutaanza kupata umeme.
Na kwa maana hiyo ni kwamba mradi huo kuna uwezekano wa kukamilika Juni mwakani, sio? Ama tutaanza
Tutakamilisha.
Sawa sawa. Tukiachana hilo tuangalie sasa upande mwingine wa miradi. Sasa hivi kubwa kabisa ni kuhusiana na maji, na tunataka kujua kwa upande wa serikali mmechukua hatua gani za dharura za utekelezaji wa miradi ya maji ili kukwamua changamoto iliyopo ya upatikanaji wa maji hasa katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani.
Ni kweli tumepata changamoto kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa maji, na sababu kubwa nadhani imeelezwa na hata juzi Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo. Bahati mbaya ni kwamba kwenye chanzo chetu cha Mto Ruvu kumetokea shughuli nyingi za kibinadamu ambazo zimesababisha maji mengi kuchepushwa. Kwa hiyo yanashindwa kukusanywa kwa ajili ya kwenda kwenye mradi. Kwa upande wa miundombinu, serikali imewekeza vya kutosha kuhakikisha Dar es Salaam na Pwani inapata maji. Sasa changamoto imekuwa tu kwenye vyanzo. Kwanza pamoja na kukosa mvua za vuli, lakini kumekuwa na hizo shughuli za kibinadamu ambazo zimesababisha maji kupungua kwenye chanzo. Kwa hivyo maji yanayokwenda kwa wananchi yamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini wote mmeona jana Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Kigamboni na ametoa maelekezo. Kuna lile tanki kubwa ambalo tumejenga kule Kigamboni la kubeba lita milioni 70. Tunatarajia maji haya ndio yatapunguza makali kidogo katika jiji katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, kwa sababu yataletwa huko. Lakini pia kuna visima ambavyo serikali ilivichimba tangu mwaka 1997. Mheshimiwa Waziri Mkuu jana kaagiza visima hivi vianze kupeleka maji huko, lakini kaagiza na mitambo ile ambayo serikali ilikuwa imenunua iende ikachimbe visima vya dharura kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa maji. Hizi zote ni hatua za dharura na tayari kazi ya kusukuma maji kupeleka kwa wananchi imeanza. Haiwezi kuwa imekamilika kwa wakati mmoja, lakini wataalamu wanakesha usiku kucha kuhakikisha kwamba hali ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam inaimarika. Nitoe wito tu kwamba kwa wakati huu basi wale ambao watakuwa wanapata maji tuyatumie vizuri, lakini wenzetu ambao wako kwenye vyanzo kule Ruvu tushirikiane na serikali kuhakikisha kwamba zile sababu zote ambazo zinasababisha upungufu wa maji kwenye chanzo tunashirikiana kuzitatua. Mojawapo ni wale ambao wamechepusha maji waache kuchepusha maji, na hivi ninavyozungumza kuna timu ya watu ambayo inapita kwenye chanzo kuvikagua hivi vyanzo na kuhakikisha maeneo yote ambayo yanasababisha upungufu wa maji yanafunguliwa. Hizo ndio hatua ambazo zinaendelea. Lakini sababu kubwa ni kwamba mwaka huu bahati mbaya maeneo ya pwani yamekosa mvua za vuli, na matokeo yake ni kwamba maji kwenye vyanzo yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kwa ujumla nchi yetu inaendelea kutoa mkazo mkubwa sana kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Ya kuhakikisha tunapata maji kwenye miji kwa asilimia 95 na kwenye vijiji kwa asilimia 85. Na nafurahi kukuambia kwamba hali ya utekelezaji ni nzuri kwa sababu mpaka sasa mijini tumeweka miundombinu ya kutosha na tuna uhakika sasa miji yetu inaweza kupata maji kwa asilimia 86.5 na maeneo ya vijijini kwa asilimia 72. Matarajio yetu ni kwamba tutafikia hayo maelekezo ya ilani ifikapo mwaka 2025 kama tulivyoahidi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Na tuombe sasa, kitu muhimu kwenye vyanzo vya maji ni kuhakikisha vyanzo vya maji viko salama. Ndugu zangu wa Tanzania, wanasema huwezi ukahitaji maji wakati hutaki kuvitunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo hili lazima liwe jukumu la kila mmoja kwamba tunataka tufikie hatua ambayo hakuna Mtanzania atakosa maji. Lakini ili tufikie hatua hii lazima tuhakikishe vyanzo vyote viko salama. Na hili ni jukumu la kila Mtanzania kwamba tusiende kulima kwenye vyanzo vya maji, tusikate miti ambayo inatuwezesha kutunza vyanzo vyetu vya maji, tusipeleke shughuli za uzalishaji kwenye maeneo ambayo wataalamu wanatuambia hatupaswi kufanya kwenye maeneo hayo, kwa sababu tukifanya hivyo hata kama tutaweka mabilioni na mabilioni ya fedha kwenye miradi ya maji bado kama na mfano tumeuona Dar es Salaam, serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana Dar es Salaam, lakini kwa sababu vyanzo vyetu vya maji tumevichezea, ndio maana leo tumeingia kwenye matatizo makubwa ya maji Dar es Salaam. Kwa hivyo ni vizuri juhudi za serikali za kuwekeza kwenye miundombinu ya maji zikaenda sambamba na wajibu wa wananchi wa kuhakikisha tunashirikiana kulinda vyanzo vya maji.
Gerson, asante sana kwa ufafanuzi huo, na nitarejea kwako hapo baada ya kama dakika 5 hivi tupate habari muda huu ambao unatimia saa 2 kamili, alafu tutarejea kwako hapo na nitakuwa na jambo pia la kuuliza lingine hapo hapo kwenye miradi ya maji. Ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, akizungumza naye akiwa katika studio zetu za Dodoma katika siku hii ya kimataifa ya usimamizi wa miradi. Tutaangalia miradi mbalimbali muhimu hasa kwa wakati huu ambapo upande wa serikali watatupa ufafanuzi kuhusiana na nini ambacho kinaendelea. Ndio utapata ufafanuzi wa kitaalam ambapo tunaye mtaalam hapa katika studio zetu za Dar es Salaam. Kwa sasa tupate habari kisha tutaendelea. Mjadala wetu haujajikita sana kwenye miradi ya maji, lakini kwa ujumla sasa katika hilo eneo ni lini sasa shida ya maji kwa kauli ya serikali, ni lini sasa shida ya maji itaisha rasmi katika maeneo ambayo kuna shida hiyo?
Serikali sisi nia yetu ni kuhakikisha miradi ya maji inakamilika, na kama nilivyosema tulipofikia sasa ni kwamba vijijini tumeshafikisha kwa asilimia 74 na mijini tumefika kwa asilimia 86. Tutafika 95 au zaidi ifikapo mwaka 2025, tutafika 85, asilimia 85 au zaidi ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea vizuri, lakini teknolojia inaruhusu hapa. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye mjadala wetu moja ya maswali yako kuhusiana na utekelezaji wa bwawa la Nyerere. Unazungumza kwamba kwa hiyo litakamilika mwakani mwezi Juni. Uhakika kabisa taarifa iliyopo na inayotolewa na serikali ni kwamba utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuanza Juni 2024. Mwaka 2024 mwezi wa 6 ndio tunatarajia mradi huu uwe umekamilika na tuanze kuzalisha umeme. Kwa hiyo nilitaka niliweke hilo sawa kwa sababu nilikuwa najaribu kupitia hapa teknolojia nikaona kuna mahali umenichenga chenga kidogo.
Haya, ulisema mwenyewe na mimi nikasema nisisitize ili taarifa iende vizuri, lakini sawa, umeliweka sawia Gerson.
Hapana, ni Juni 2024 ndio tunatarajia mradi huu ukamilike, na mwezi wa 12 mwaka huu tunatarajia tuanze kujaza maji kwenye bwawa. Ni kazi ambayo itachukua muda mrefu. Hili bwawa ni kubwa kama mtakumbuka, lina urefu wa takriban kilomita 100. Kwa hiyo ni bwawa ambalo litakusanya maji.
Ndio.
Wataalamu wanatuambia yale maji yatakayokusanywa pale yakijazwa yanaweza kuzalisha umeme hata kwa miaka miwili mitatu. Bila hata kama maji mengine hayaji. Kwa hiyo ni bwawa kubwa sana ambalo ujazaji wake pia utachukua muda mrefu.
Sawa. Na tukiachana hiyo, kwa ufupi, kuna mradi mwingine pia wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR, na mara ya mwisho tuliambiwa itakwenda mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka Burundi, lakini kwa sasa kwa ujumla tu, kwa ile taarifa ya jumla, mradi umefikia wapi? Umefikia kiasi gani? Lini tutaanza kusafiri kwenye reli ya kisasa?
Mradi unakwenda vizuri. Hivi ninavyozungumza na wewe, majaribio ya kutumia treni ya umeme yanaendelea.
Kati ya Dar es Salaam na Morogoro, na tunaanza kuja mpaka Dodoma huku. Yako mambo madogo madogo yanakamilika kwa sababu kipande kile cha Dar es Salaam mpaka Morogoro tunakaribia 100% sasa kukikamilisha. Na huku kwingine tumeshafika zaidi ya asilimia tunakaribia 80% na kitu, na kwenye tunakwenda karibu 90 kutoka Morogoro kuja mpaka Makutupora, lakini kutoka Mwanza mpaka Isaka tuko zaidi ya 13%. Kutoka Tabora kwenda mpaka Isaka na kwenyewe mkandarasi ameshapewa fedha za mwanzo kwa ajili ya kuanza, wakati wote ataanza. Tunajiandaa kupata fedha kwa ajili ya kutoka Tabora pale tuanze kwenda kuunganisha kutoka Isaka kwenda kuunganisha mpaka huko Kigoma, na baadaye huko kwenda hizo nchi za jirani Kongo, Burundi, Rwanda, ambako pia kote tunaangalia namna gani reli yetu itatuwezesha kufikisha mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda huko. Hii reli tunategemea itutengenezee biashara kubwa sana kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam, na ndio maana unakuta tunafanya juhudi hizo za kuhakikisha tunaunganisha mawasiliano ya reli na nchi zetu hizo jirani ambako kuna biashara kubwa ya mizigo. Lakini tunayo matawi mengine, tumekamilisha ujenzi wa bandari ya Karema, tayari imeshakamilika hivi tunavyozungumza. Sasa tuko kwenye jitihada za kuhakikisha upande wa pili sasa kule Kongo bandari ya Kalemi na yenyewe inakuwa tayari, kwa sababu tunataka mizigo yetu mingine iwe inakatiza pale inakwenda upande wa mashariki ya Kongo kupitia bandari ya Kalemi, Karema upande wa Tanzania na Kalemi upande wa Kongo DRC. Kwa hiyo hizo ni juhudi mbalimbali ambazo zinaendelea na wakandarasi wapo kazini, serikali inaendelea kuwalipa kama ambavyo mikataba inaelekeza na kazi zinaendelea.
Kwa kuwa tunazungumza kuhusiana na usimamizi wa miradi, moja ya namna ya kusimamia ni kufanya ukaguzi, na ukaguzi unafanywa na wataalam. Sasa kwa sababu katika ripoti kadhaa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilionekana kuna changamoto fedha kuliwa kwenye baadhi ya miradi, fedha kutumiwa bila utaratibu na vitu kama hivyo. Yakatolewa mapendekezo kwamba kuwe na ukaguzi kwanza, ukaguzi wa ndani uimarishwe, lakini pili kuwe na ukaguzi ambao unafanyika wakati mradi unaendelea, sio mradi unasubiriwa ukamiliki ndio ukaguzi unakuja kufanyika. Kwa kitaalamu mwenyewe wanaita real time audit. Mapendekezo haya yanafanyiwa kazi kiasi gani na serikali?
Ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni moja kati ya nyenzo ambazo sisi serikali tunazitumia sana katika kuboresha shughuli zetu.
Ndio.
Kwa hiyo haya mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tumeyapokea na tunayatekeleza, kwa sababu huo ndio mwongozo. Yeye ndio anayetuambia mnakwenda vizuri katika matumizi ya rasilimali za serikali, au hapa mnakosea, mnatakiwa mfanye 1, 2, 3. Na sisi jukumu letu serikali ni kuchukua, na kwa sababu wale ni wataalamu na ni wataalamu wetu hapa hapa nchini. Unajua hii ni moja kati ya maeneo ambayo sisi kama serikali pamoja tunao wataalamu. Kwa mfano tuseme mradi wa barabara, tunao wataalamu wa ujenzi, wanakuja wanatuambia kwenye ujenzi huu fanyeni 1, 2, 3. Hawa ni wataalamu wa mahesabu, wanasema jamani, mahesabu ili yaende vizuri fanyeni 1, 2, 3. Kwa hiyo ushauri wote wa wataalamu sisi tunaopokea, na serikali yetu uzuri wake inapokea ushauri wa wataalamu wa ndani ya serikali na inapokea ushauri wa wataalamu wa nje ya serikali. Kwa ushauri wote unaokuja sisi tunaufanyia kazi.
Sasa Gerson, tunajua miradi ni mingi, hatuwezi tukaitaja yote tukaimaliza, hatuwezi tukazungumza yote tukaimaliza, lakini leo ni siku ya kimataifa ya usimamizi wa miradi. Unawaambia nini Watanzania kuhusiana na miradi inayoendelea nchini, kote nchini, kuhusu kukamilika kwake kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa?
Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kwamba serikali yao chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha inatekeleza miradi mbalimbali, na miradi hii inatekelezwa kwa ajili ya Watanzania. Miradi hii inatumia fedha nyingi. Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa kuhakikisha anapata fedha kutoka maeneo mbalimbali. Hivi ninavyozungumza nawe hii leo, Mheshimiwa Rais yuko nchini China. Leo atakutana na Mheshimiwa Rais Xi Jinping wa China, atakutana na spika wa bunge la China, atakutana na waziri mkuu wa China, pamoja na kuzungumzia masuala mbalimbali ya uhusiano, kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu na ndugu zetu wa China. Lakini atashuhudia utiaji saini wa mikataba, makubaliano na itifaki mbalimbali takriban 15.
Miongoni mwa mambo atakayoyashuhudia Mheshimiwa Rais ni utekelezaji wa miradi mbalimbali. Tunataka tuanze kuuza parachichi kule China. Tunataka tuanze kuuza mabondo ya samaki yale ambayo wenzetu ambao wanafanya uzalishaji wa samaki wanayatupa tu, na miradi mingine mingi ambayo inakwenda kusainiwa. Wito wangu kwa Watanzania, tutoe ushirikiano wa kutosha kwa Mheshimiwa Rais, tutoe ushirikiano wa kutosha kwa serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita, ambayo kwa kweli imejielekeza kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha inatekeleza miradi mbalimbali. Tuhakikishe tunawapatia Watanzania maji, tunawapatia Watanzania huduma nzuri za afya, tunawapa elimu bora, wote mnaona, tunatoa mikopo, tunatoa udhamini wa masomo, tunaboresha miundombinu ya shule, tunapeleka maji, tunajenga barabara, tunajenga reli, tunaimarisha usafiri wa anga, tunajenga meli kwa ajili ya usafiri wa majini. Tunazo meli takriban 17 zinazotembea, ni chache, kama 7, 5, 7 hivi. Tunataka meli zetu zote zianze kutembea ili kule kwenye maziwa makuu meli zetu zianze kufanya kazi. Tunataka kujenga meli kwenye bahari na miradi mingine mingi, siwezi kuimaliza hapa kama ulivyosema, mingi. Nachowaomba Watanzania, tutoe ushirikiano na kila Mtanzania awe mwangalizi wa miradi inayotekelezwa. Ukiona kuna mkandarasi anajenga mradi kwenye eneo lako, ujue kwamba hizo fedha zimetoka mfukoni mwako. Kwa hiyo tukishaupata huu ujumbe vizuri wa Tanzania, ni vizuri kila mmoja akiona mradi unatekelezwa autolee macho, akiona kitu kinaenda ndivyo sivyo awe mkali.
Sawa sawa. Ndio.
Kuna viongozi, toa taarifa na hatua zitachukuliwa.
Sawa sawa kabisa.
Tukisimamia vizuri miradi hii tutaona matokeo yake, lakini tusipoisimamia vizuri hatutaona matokeo yake na tutaishia kulalamika.
Sawa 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 Gerson, kuna kitu nilisahau na kabla hujaondoka, kwa sababu ulisema mnachukua ushauri wa wataalam, na hapa studioni hapa Dar es Salaam tunaye mtaalam.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa tunazungumza naye hapa, pengine kama anao ushauri wa kitaalam kuhusiana na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali, pengine unaweza ukasikia ushauri wake kabla hujaondoka, alafu ukaona ni yapi ambayo unaweza ukayachukua na kufanyiwa kazi kama serikali. Karibu sana Said Mrisho.
Asante sana, nashukuru kwa maelezo mazuri kutoka kwa msemaji wa serikali ndugu Gerson Msigwa, na pia kama wataalamu wazawa wa Tanzania tunashukuru na tunapata furaha pale tunaposikia serikali ipo tayari kupokea ushauri kwa walio ndani ya serikali na nje, kwani hiyo ni hatua nzuri ya kwenda mbele kama taifa, kwa sababu wote tunajenga taifa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wangu mimi, maoni yangu, bado tunafanya vizuri kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambao ameitaja ndugu Gerson, na kama alivyosema, changamoto za kuongezwa muda katika miradi ya mikubwa si dhambi, ni kitu cha kawaida kabisa na ni utaratibu wa kawaida duniani ambao kunakuwa na sababu za msingi kama nilivyoelezea mwanzoni, na hizo sababu cha msingi zikubalike kimkataba. Kwa hiyo kwangu mimi bado kama Tanzania tuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba miradi ya kimkakati ambayo tunaitekeleza, kuna vitu tunatakiwa tuviwekee mkazo na msisitizo. Kuna kitu kitaalamu wanasema technology transfer ambao hii inaenda duniani sasa hivi ni pamoja na wizi wa maarifa, kwamba miradi yetu kwa sababu ni ya kimkakati na ni miradi mikubwa ambayo mingine tangu tumepata uhuru labda hatujawahi kuifanya kwa kiwango hicho. Kwa hiyo imetulazimu tuweze kutumia wataalamu wa nje, kitu ambacho si tatizo. Kwa hiyo kama taifa tuwe na mpango wa kimkakati wa namna gani wakati miradi hii inatekelezwa, yale maarifa na teknolojia ya utekelezaji wa miradi hiyo tunaweza kuyabakiza kwetu na kuyatumia baadaye, aidha wakati miradi hiyo itakapokamilika au kufanya miradi kama hiyo kwa mara nyingine tena, tutapunguza kiwango cha utegemezi kutoka nje. Kwa hiyo huu ni eneo la kimkakati, na hili ni la kufanywa kwa kushirikiana kwa sekta ya umma na sekta binafsi na vyuo vikuu na taasisi za kiuchunguzi, kwa maana research institute. Kwa maana tushirikiane kama nchi, ni kwa namna gani tunatekeleza SGR, ameitaja hapo, tunatengeneza bwawa la Mwalimu Nyerere na miradi mingine ya kimkakati, kuna LNG inakuja. Lazima tuangalie kama nchi. Hii ni eneo ambalo kabisa lazima niseme ukweli, kama inafanyika basi haifanyiki inavyotakikana.
Ndio.
Kwa sababu pia mimi ni katibu wa moja ya professionals ambao ni quantity surveyors ambao wamewateja wao wataalamu wa mahesabu katika sio miradi, natoka katika hiyo taasisi na taasisi zingine za uhandisi tunashirikiana. Bado ushirikishwaji wa wataalamu wa ndani Katika kuangalia ni namna gani tunaweza kuchukua teknolojia kwa kiwango kikubwa zaidi, ni eneo ambalo ninamchallenge msemaji wetu wa serikali kwamba tuliangalie kwa umakini mkubwa na tuliwekee msisitizo mkubwa. Hilo ni eneo moja. Lakini eneo la pili ni namna ambavyo miradi mikubwa ya kimkakati na mingine ambayo tunaitekeleza katika level ya chini, madarasa, tunatekeleza miradi katika vituo vya afya, tuangalie ni namna gani ile miradi itasaidia SMEs, zile small na medium enterprises, kampuni changa za Watanzania, kwamba sasa zitoke katika level moja kwenda nyingine. Tuachane na habari za force account ambao unakusanya mafundi mtaani, unawapa pesa ambayo inakuwa haina impact kubwa ya uchumi, kwa maana ya kwamba ukichukua tu mafundi wakafanya kazi haina impact. Ukitoa kampuni ya wazawa wa Kitanzania ukawapa ile kazi wakafanya kupitia mfumo wa kampuni, kwa sababu mfumo wa kampuni ndio mfumo rasmi wa kikodi. Yule mtu atalipa kodi, akilipa kodi anaiwezesha serikali uwezo kuweza kufanya kazi zaidi, lakini yule mtu ataajiri, akiajiri maana yake anawezesha pia kipato katika level ya chini kabisa ya familia. Kwa hiyo kunakuwa na ile wataalamu wanaita wa uchumi investment multiplier. Athari yake inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa serikali yetu, kama nilivyokueleza mwanzo wa maelezo yangu, kama tungekuwa na construction strategy Tanzania, ambayo hicho kitu hatuna. Tuna sera na sheria kadhaa wa kadhaa, lakini hatuna mkakati wa kinchi katika miradi yetu ambao umekuwa umeunganishwa na ni shirikishi wa sekta ya umma na sekta binafsi.
Ndio.
Tungekuwa nao, nakwambia tungepata faida kubwa zaidi ya hii. Tumepata faida, lakini faida ingekuwa kubwa zaidi kwa kutengeneza ajira nyingi zaidi, lakini kwa kutengeneza wigo mpana wa kodi, kwa sababu zile SME zetu zile zingekuwa zimeshirikishwa kwa kiwango kikubwa katika utekelezaji wa miradi, lakini pia tungeweza kuinua kipato na kupiga vita umaskini.
Ndio.
Hilo ni eneo moja. Lakini Gerson najua atatoa data na huwa anatupa data za ajira, Watanzania wangapi wameajiriwa katika hii miradi. Ndio tunatakiwa tuende mbele zaidi. Je, wanalipwa stahiki na kwa wakati? Hii ni swala lingine, kwa sababu tunafahamu wenzetu katika nchi zilizoendelea miradi mikubwa na miradi kwao, upande wa manpower ni gharama kubwa zaidi, wanalipa kwa sababu inalipwa. Ndio maana unaona hata wakati World Cup viwanja vinajengwa Qatar, kuna baadhi ya nchi za Afrika wanalalamika watu wanaofanya kazi kule mazingira ni magumu sana, kwa sababu ni cheap labor huku kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuja huku kwetu wana twist mpira, malipo pia yanapunguzwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tuliangalia na eneo hilo. Kwa hiyo bado naipongeza serikali, tunafanya vizuri zaidi katika miradi ya kimkakati kama nchi, na miradi hii italeta impact kubwa sana ya kiuchumi na inaendelea kuleta, lakini bado kuna room ya kufanya vizuri zaidi kama tutajipanga kama nchi na kwa ushiriki wa sekta binafsi na sekta ya umma.
Naam, shukran sana Said Mrisho. Gerson, bila shaka umesikia maoni ya na ushauri huu. Umeyapokeaje?
Kwanza namshukuru sana Said Mrisho kwa maoni yake mazuri, na kwa kweli nimeyapokea. Nilikuwa nachukua notes hapa juu ya ushauri wake wote aliotoa, na yuko sahihi kabisa kwamba miradi hii haiji tu na manufaa ya mradi.
Nimekuona.
Kwa mfano tunapozungumzia mradi wa umeme, basi manufaa ni kupata tu umeme, lakini kitu kikubwa ambacho pia tunakipata sisi kama nchi kutokana na utekelezaji wa mradi wa bwawa la Nyerere, Julius Nyerere, ule mradi wa umeme, tunakwenda kupata wataalamu wa kutengeneza miradi kama ile.
Ndio.
Ni wataalamu ambao hatukuwa nao, tumekuwa nao kwa vipande vipande, lakini pamoja na kupokea ushauri wake, jambo hili serikalini tunalizingatia kwa kiasi kikubwa sana. Pale Julius Nyerere pana watumishi, pana wafanyakazi zaidi ya 10,000 sasa hivi ambao wanafanya kazi kwenye ule mradi. Tulikuwa tumekadiria 10,000, 12,000, wako zaidi ya 10,000 wako pale. Kwa zaidi ya 90% ni Watanzania, wakiwemo mainjinia na nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanya, lakini nalichukua kwamba kabisa tuwe na mpango mkakati wa kuhakikisha namna gani, pamoja na kuwatambua, lakini tuweke utaratibu wa namna gani tutawatumia, kwa sababu tunataka kutekeleza mradi kule Luhuji na Lumakali kule Njombe. Ni miradi mikubwa itatupatia karibu megawati 580 hivi za umeme. Kwa hiyo tunatarajia wataalamu kama hawa Baada ya kutekeleza miradi hii waende wakatekeleze na miradi mingine. Tuna miradi sasa hivi, kuna kazi kubwa inafanywa na wizara yetu sisi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katika uwekezaji kwenye TEHAMA. Kuna kazi kubwa inafanyika, wataalamu wanakuja na vijana wetu wanachangamka. Kwa hiyo napokea ushauri wake kwamba tuingize vijana wengi zaidi wakajifunze namna gani ya kusambaza mkongo wa taifa, masuala ya kidijitali na vitu vyote, uanzishaji wa miradi mbalimbali ya kiubunifu. Na bahati nzuri vijana wetu wamechangamka sana kwenye eneo hili. Najaribu kwenda haraka haraka kwa sababu umeniambia muda umekwisha.
Ndio.
Lakini pia ni namna gani tunawatumia wajasiriamali wadogo. Ni kweli, na kwa kweli kwenye eneo hili mimi nadhani tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akiweka msisitizo mkubwa sana wa kutumia sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi yetu, na hili ni jambo kubwa. Lakini matumizi ya force account kwenye utekelezaji wa miradi na yenyewe hatuwezi kuyaepuka, kwa sababu yako baadhi ya maeneo ambako ni lazima unajikuta unalazimika kutumia utaratibu huo. Na force account tusiangalie kwenye upande mmoja tu kwamba inazinyima kampuni biashara, lakini pia tunajaribu pia kuangalia ni namna gani tutatekeleza miradi kwa haraka, lakini pia kwa rasilimali chache tulizonazo, kwa sababu ni vizuri pia Said Mrisho akalichukua hili kwamba wakati mwingine sekta binafsi na yenyewe au kampuni hizi zimetupeleka kwenye hatua ambayo wakati mwingine si serikali tu, hata ndani ya sekta binafsi yenyewe watu wanaamua kutumia utaratibu huo wa force account kwa sababu ya uwekaji wa gharama kubwa sana za mradi. Unakuta mradi ambao ungetumia shilingi milioni 20, 30, zinakuja kampuni wanaomba hiyo zabuni, wanataka walipwe milioni 250, 300. Sasa rasilimali zikishakuwa chache, ndio hapo sasa mtoaji wa hiyo kazi anaamua kutafuta namna ambayo rasilimali alizonazo zitamwezesha kupata mradi husika. Kwa nadhani hii ni changamoto tupeane wote. Upande wa serikali tuhakikishe tunazipatia kampuni hizi biashara zifanye kazi, manake sisi tuna ahadi kwa Watanzania kuzalisha ajira milioni 8 ifikapo mwaka 2025.
Sawa sawa.
Wazalishaji wa ajira hizi milioni 8 ndio hizi kampuni ndogo ambazo Said Mrisho anazisema, lakini na hizi kampuni ndogo zisije na gharama kubwa za uzalishaji wa miradi kiasi kwamba hatuwezi kumudu, kwa sababu kama hatutaweza kumudu hata hizo ajira hatuwezi kuzizalisha. Na hata hayo manufaa, ni kweli kunakuwa na manufaa, wanalipa kodi na vinginevyo vingi, lakini ni lazima pia tuwe na mahali ambapo tunakubaliana kwamba hapa ndio mahali sahihi ambapo tunahitaji kupatumia.
Sawa.
Lakini zaidi ya hapo niendelee kuwapongeza sekta binafsi, kwa kweli wanajitolea sana, na hawa wataalamu wanatushauri mara nyingi, tunakutana nao. Sasa hivi umeona hata juzi Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo kuhusiana na utekelezaji wa mradi wetu mkubwa tunaotaka wa kutumia nishati salama. Sasa kutumia nishati salama ameagiza tuunde kikosi kazi, na ametoa msisitizo kikosi kazi kiwe na wajumbe kutoka sekta ya umma, kiwe na wajumbe kutoka sekta binafsi, private sector. Kwa hiyo utaona ni namna gani serikali inatoa mkazo mkubwa kwenye sekta binafsi, na huko ndiko hata hizi kampuni binafsi zinapata nafasi.
Sawa sawa.
Kwa mimi nachoomba tu kampuni binafsi na zenyewe zinapokaribishwa serikalini zitumie nafasi hiyo vizuri, isiwe sasa kwa kuumiza serikali ama kumaliza fedha za serikali ambazo zinatakiwa kwenda kwa Watanzania.
Nakushukuru. Ndio. Asante. Asante sana Gerson, asante sana kwa kuzungumza nasi asubuhi hii. Maana tukikuona tukizungumza na wewe tumezungumza na serikali yote. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, tukizungumza naye hapa kuhusiana na siku ya kimataifa ya usimamizi wa miradi, lakini tumepata pia nafasi ya kujua miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa hapa nchini inaendeleaje, lakini pia ile ambayo imekwama, nini ambacho kinafanyika. Tumepata pia ushauri wa kitaalam kutoka kwa mtaalam hapa Said Mrisho ambaye ni mshauri mwelekezi na msimamizi wa miradi ambaye tumezungumza naye hapa. Asante sana Mrisho kwa kuungana nasi. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana.
Shukrani.
Naam, tunahitimisha hivyo mjadala huu. Sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa hapa na mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA. Tutafahamu mengi hasa kuhusiana na hilo alilogusia msemaji mkuu wa serikali, nishati safi katika matumizi ya nyumbani, lakini mambo mengine mbalimbali ambayo yanahusiana na upatikanaji wa nishati hii hasa katika maeneo ya vijijini.